Alhamis ya Juni 4 mwaka 2015, majira ya jioni, ulipofika pale makao makuu ya CCM Dodoma, uliingia na gari nyeupe namba T 546 BWS.
Nafunga kumusha.
Wewe Mshua Master ulikuwa unaenda kuchukua fomu ya kuomba kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku ile kuna matukio madogo yalijitokeza pale. Leo ni ruhusu tuyatumie hayo kumtia moyo Mtanzania yeyote aliyekata tamaa. Wewe ulipishana na Edward Lowassa, yani Lowassa anatoka tu, wewe ukaingia. Lowassa alikuwa anatisha bwana, alikuwa na watu kibao, ungeweza kuogopa na kusema siwezi hili pambano. Kumbuka wewe ulikuja na watu wawili tu kwenye gari, dereva na yule jamaa mrefu mwenye mustachi. Wingi wa watu kwa aliyetoka na ulivyoingia wewe ni wazi, watu wangeona wewe ni mnyonge. Uko wapi leo? Licha ya ujuzi wangu kidogo kuhusu itifaki, natambua kwamba hutanijibu. Aliyekupokea ndani alikuwa ni ndugu Mohamed S. Khatib. Alikuwa katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM katika idara ya organization. Alikukaribisha kwenye kiti, palikuwa na viti vya kawaida, lakini ukapewa chenye mwonekano wa viti vya wakuu. Uligoma, ukaona kiti hiko ni cha wakuu. Na kukumbusha pia kalamu yako ilikuwa nyeusi. Ukasita kuitumia, ukapewa ya kijani. Hilo la kalamu sio hoja ya msingi, ila ile ya viti liliniambia ulijishusha.
Taratibu hapa.
Hiki si cha
Hapa kaa na mimi. Nataka rais ndio kila kitu kwa. Nataka rais.
Ulijishusha ukaona unastahili viti vya kawaida. Leo tazama kiti unachokalia. Licha ya kwamba wagombea wengine walikuwa wanatoka nje na kukusanya makamera, kwa unyenyekevu na unyonge wako, siku ile uliomba kuongea pale pale. Kwa maneno mafupi ukasema hujasoma ile fomu, ukishaisoma ndiyo utawaita. Ukashukuru na kuondoka.
Lakini nashukuru kwa kupata hii document. Document hii sijaisoma, masharti yake siyajui. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, mara baada ya kusoma haya yaliyomo humo ndani, kanuni zake, masharti yake na mengine yote, tutatafuta muda mwafaka wa kuweza kuzungumza na ninyi, na muda ule utakuwa ni mrefu wa kutosha.
Mbwembwe uliziweka kando. Mshua Master ni mtu wa kazi bwana. Pale nje wakati unaondoka ulisema mniombee. Ulipoondoka huku nyuma kuna watu walicheka. Pengine walicheka kwa sababu zao, lakini kicheko kile kingeweza kuwa na maana ya dharau. Ni kama walisema, eti huyu naye anataka urais.
Tuendelee kuombeana, muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, muniombee kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Wewe uliweka tumaini kwa Mungu, na wale waliokudharau leo wako wapi? Wewe hutaki kujua, basi na sisi hatutaki pia. Juni 4 mwaka 2015 ulichukua fomu, lakini wengi walidhani huwezi kushinda. Matokeo yake yalikuwa yapi? Tuache Waswahili wajibu. Hadithi hii iwe motisha hasa kwa vijana toka familia masikini, kwamba Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha. Haijalishi unapitia hali gani, wakati wa Mungu unakuja. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais, naomba tarehe hii kila mwaka iwe siku muhimu kwako. Na leo nikwambie kwa hadithi hii na mengine ambayo nitayataja wakati mwingine. Wewe ni Mshua Master.
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.